Naam, mtazamaji, karibu sana kwenye Gospel Climax ya Habari Maalum TV. Mimi naitwa Methodchaz live kutoka Arusha, Tanzania. Ndipo ambapo tunasikika sehemu pekee ambapo huwa wanaita Geneva for Africa. Kuna baridi kali sana, lakini leo nipo na ENTUJAELMSANGI, mwimbaji wa gospel kutoka ukanda wa kaskazini. ENTUJAEL, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana ENTUJAEL. ENTUJAEL, tuambie hivi una miaka mingapi tangu umeanza kuimba gospel?
Na kama miaka 5. Yeah, sina muda mrefu sana, nilianza 2017.
Sawa, unaweza ukatutajie kitu kigumu sana ambacho umewahi kuweza kukutana nacho kwenye gospel?
Hakuna kitu kigumu sana ambacho nimekutana nacho, vyote ni vigumu, lakini vyote kwa kuwa tunavuka sio kigumu.
Sawa, tuambie kuhusiana na wimbo wako mpya. Kwanza unaitwaje?
Amen Haleluya.
Amen Haleluya. Niliufuatilia na nikausikiliza. Kwanza hongera.
Asante sana, nashukuru.
Kwa nini Amen Haleluya?
Amen Haleluya ni wimbo wa majira yote na wakati wote. Kwa maana ya kwamba yani Mungu anabaki tu kuwa Mungu. Ni amen, nitamtukuza, amen na iwe, haleluya ni sifa. Kwa hiyo anastahili tu yeye Mungu nyakati zote. Imekuwa hivyo.
Okay. Sawa, tunaona kumekuwepo na mfululizo wa utoaji wa nyimbo. Kuna madhabahu ambayo bado na yenyewe inaendelea kufanya vizuri, lakini sasa hivi umetoa Amen Haleluya. Umeamua kuweza kufanya hivyo au unaona kwamba pengine usipotoa utakuwa umekuwa kimya sana?
Hapana, imetokea kwamba tu madhabahu bado ipo ina trend vizuri na ikatokea neema kwamba nina uwezo wa kuachia wimbo mwingine, basi nikaachia. Kwa hiyo sina utaratibu wa kusema kwamba labda kipindi fulani miezi kadhaa, hapana.
Sawa, madhabahu imeweza kuangaliwa na watu wangapi mpaka sasa hivi tangu umeweza kuitoa?
Mpaka sasa madhabahu inakaribia kuangaliwa na watu 5,000. Yeah, 5K, yeah.
Katika nyimbo ambazo umekuwa ukizitoa, ni nyimbo gani ambayo imeangaliwa zaidi mbali na huu hapa ambao umetoa mpya wa sasa hivi wa Amen Haleluya?
Wimbo ambao umeangaliwa zaidi ni Niko Nuruni. Niko Nuruni umeangaliwa mpaka sasa una kama laki, inakaribia 400,000, tofauti na madhabahu 500,000.
Okay. Sawa. Kuna kitu gani hapo ambacho unadhani kipo katika wimbo wa Nuruni ambacho unadhani watu wakafuatilia zaidi tofauti na hizi nyimbo zingine ambazo umekuwa ukizitoa huko nyuma?
Labda kwa sababu ni kolabo, lakini tofauti na kolabo kwa sababu wimbo huu nilifanya kolabo na Ambwene. Lakini tofauti na kolabo ni wimbo pia ambao umewasaidia wengi, nimepokea meseji nyingi kwamba ni wimbo ambao umewavusha wengi kwenye mapito yao. Ya, na inaweza ikawa sababu pia.
Amen Haleluya, tutarajie kitu gani kwenye Amen Haleluya ambayo watu pia tunaona wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana tangu umeitoa?
Amen Haleluya, tunachoweza kutarajia ni kwanza ni wimbo ambao unagusa, kwa sababu siku zote unapompa Mungu sifa lazima yeye anashuka. Kwa hiyo tangu nimeutoa ni wimbo ambao umewabariki wengi, messages zimekuwa ni nyingi mpaka leo na kama siku 6, lakini tumeshafikisha watu kama 105,000.
Kwa nini watu wafuatilie kupitia YouTube channel yako huu wimbo wa Amen Haleluya?
Wanafuatilia kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi kazi zangu zinapatikana katika YouTube channel yangu. Hakuna sehemu nyingine ambayo kwa mfano wimbo wa Amen Haleluya hakuna DVD kwa sababu ni single nimeachia na nimeiweka YouTube, na wanafuatilia kwa sababu pia tuna share na kusikika redioni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima wafuatilie.
Katika malengo yako ya uimbaji wa muziki wa Injili, kuna kitu gani ambacho unatarajia kuweza kukifanya kikubwa ambacho ni tofauti na ambavyo tumezoea kwa waimbaji wa gospel wengine? Na tunaona waimbaji wengi sana wamekuwa wakija na mikakati yao, lakini bado wameshindwa kuweza kutimiliza.
Kiukweli mimi kitu kikubwa sana ambacho labda nakitamani nione ninapofanya kazi inaponya, inawabadilisha watu, inaokoa watu, inawafungua watu. Hicho ndicho kitu kikubwa sana natamani. Natamani hata nikiimba pakiwepo na mgonjwa pale aseme nimepona. Ya, hiyo ni kiu yangu sana.
Mpaka sasa hivi una shuhuda ngapi ambazo umewahi kuweza kuzipokea kutoka kwenye nyimbo zako tu hizi ambazo umeachilia mpaka sasa hivi?
Kiukweli shuhuda ni nyingi, nyingi, nyingi sana. Watu wanasema nimefunguliwa, wimbo huu umenivusha, nilikuwa na mapito. Kwa hiyo shuhuda ni nyingi sana.
Kwa nini unadhani ni sahihi kabisa kwa waimbaji wa muziki wa injili kuweza kutunza shuhuda kupitia nyimbo zao, ili kuwa na takwimu za kutosha kupitia nyimbo zao baada ya watu kuweza kuokoka pengine au kuweza kuponywa na nyimbo zao?
Inawezekana wako wanaotunza, kuna ambao hawatunzi, lakini lengo ni kwamba wanapoachia kazi wanatarajia watu kufunguliwa, wanatarajia watu kuponywa. Kwa hiyo hata ukitunza shuhuda na nini inaweza isiwe sababu sana, lakini anajua hata asipopokea ushuhuda kuna mtu kaponywa, kuna mtu kafunguliwa. Yeah.
Tunafahamu ili mtu aweze kufikia malengo kuna miundombinu ambayo lazima itengenezwe. Umezungumza hapo kwamba mwisho wa siku wewe unatamani sana labda ukiimba tu watu wanaponywa papo hapo. Hicho ndio kitu ambacho nakitamani, ni masuala ya rohoni zaidi. Vipi kuhusiana na kutengeneza platform kubwa zaidi ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi?
Nipo napanga na nina kiu ya kitu kama hicho kuweza kuwafikia watu wengi. Na platformu hiyo zaidi sana ni kama media, kama hivi tunaweza kuwafikia watu wengi. Na platform nyingine zipo za kimtandao, tunapambana ili kwamba tuweze kuwafikia watu wengi. Yeah.
Sawa, tupige story kidogo kuhusiana na maisha yako. Mbali na muziki, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mjasiriamali.
Mjasiriamali, ujasiriamali ni mwingi, mwenyewe hata ni mjasiriamali vile vile.
Mimi pia ni mjasiriamali. Kwa mfano kama sasa hivi nina t-shirt za Niko Nuruni. Nina t-shirt.
Oh, niliziona, kuna mtu mmoja alikuwa amevaa. Yeah, ni brand ya kwako?
Na brand hiyo ya t-shirt ya Niko Nuruni.
Umekuja nazo?
Ndiyo, nimekuja nazo chache. T-shirt hizo zipo, unaweza ukapata. T-shirt zipo za Niko Nuruni na biashara nyingine. Kwa mfano sasa t-shirt ya Niko Nuruni, tunaweza tukazungumzia ni biashara na ni injili pia. Nikirudi tena kwa upande mwingine nafanya biashara ndogo ndogo kama ya asali na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa, muziki wa injili inawezekana ni sehemu ya kipato kwako katika maisha yako? Yaani tangu umetambulika vile ambavyo unaufanya mpaka sasa hivi umekufikisha hapa ulipo.
Ya, naweza nikasema ni sehemu pia ya kipato kwa sababu nilivyokuwa kule na nilivyo sasa ni tofauti, na ni injili, mziki huu wa injili umenifanya niwe hivi nilivyo leo, kwa sababu pia neno la Mungu likasema kwamba kipawa ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila ageukapo hufanikiwa. Kwa hiyo kumbe kipawa hichi cha mziki wa injili kinahitaji kinifanikishe. Kwa hiyo nahesabu kabisa kwamba ni sehemu ya kipato na nimekiona.
Aina ya muziki ambao unaotumia ni modern gospel. Mara ya mwisho kuamua kwamba bwana mimi nitabase katika kuimba aina hii ya wimbo ilikuwa ni lini na kwa nini ulijikita katika uimbaji wa modern gospel?
Imetokea kwamba ni mziki ninaoupenda. Ya, hata nikimsikia tu yoyote anaimba vile basi naguswa, natamani tu kusimama nicheze. Ya.
Ya, nachotamani kuweza kufahamu kutoka kwako ni kwamba kwa nini uliingia huko na ilikuwaje ikabidi uingie huko?
Kwa sababu pia lazima tuende na dunia inavyoenda. Ili tuweze kufikisha kile ambacho tunataka kiwafikie watu, ni lazima tufanye kitu ambacho kitaweza kuwavuta. Hiyo ndo sababu kubwa. Ya, hamna sababu nyingine.
Una management au unajimanage wewe kama wewe? Maana tunaona waimbaji sasa hivi wamebidi waachane na management. Licha kuwa zamani tulikuwa tunaona kwamba kwa nini sio na management? Kwa nini sio hivi? Wewe kwako ikoje?
Mimi sina management. Ninajimanage mwenyewe. Ya, hivi peke yangu tu.
Na hautamani kuwa na management?
Kwa sasa siwezi kulisema sana kwa sababu inaweza ikatokea pale mbele nikasema nataka niwe nayo. Ila kwa sasa hivi naweza nikasema hapana.
Unawezaje kufanya kazi zako na zikawa bora kama ambavyo tumekuwa tukitazama na kufuatilia kupitia televisheni, lakini vile vile kupitia YouTube channel yako, kazi zako zimekuwa bora sana?
Nafanya peke yangu tu vile director atakavyoniandikia script nini, na sio kwamba eti nina watu wanaoshughulika kwamba enti uvae hivi ufanye vya pana, najibuni mwenyewe kwamba nikivaa hivi nitapendeza. Kwenye video hii, rangi hii, nguo hii nitapendeza. Kulingana na director pia, na hivyo peke yangu tu na ninaweza kufanya.
Sawa. Vipi kuhusiana na matukio, mathalani nikiwa namaanisha kuandaa events mbalimbali ambazo ni za kwako mwenyewe binafsi, kwa sababu tunaona kwa waimbaji hawa ambao wanafanya nyimbo za kidunia tunaita hivyo, wamekuwa wakifanya matukio ya wao wenyewe binafsi na of course wamefanikiwa sana kupitia hivyo, lakini sisi huku tunahubiri Injili. Na je, kwa upande wako wewe hii ikoje? Huoni pengine inaweza kawa ni fursa kubwa sana kwako wewe kujitangaza, lakini pia kuweza kuwafikia waimbaji wengi, kuwafikia watu wengi zaidi katika kuihubiri Injili?
Event ni nzuri, ni nzuri sana kwa sababu unaweza ukafanya kitu kikubwa na ukapata kitu kikubwa, lakini ina gharama kubwa. Ili ufanye kitu kizuri ina gharama kubwa, na kama vile ambavyo nimekuambia niko peke yangu, nafanya mwenyewe, video mwenyewe, kila kitu peke yangu. Kwa hiyo kitu kama event, ukitaka uandae event ya maana lazima uwe na support, uweze kufanya kitu kikubwa. Lakini nikisema tena mimi nifanye event, basi naweza nikafanya chini ya kiwango, alafu nikarudi nikamnung'unikia Mungu, kumbe Mungu hana makosa, ni kwa sababu ya ule uwezo ambao niko nao kwa wakati huu.
Kwa hiyo kuhusiana na event una kipi cha kuambia wadau ambao wanakutazama sasa hivi?
Kuhusiana na event napenda, lakini ikitokea mtu akasema sasa nakusupport ufanye event, tutafanya tena tu kubwa nzuri kabisa. Kwa hiyo nina mpango na ninatamani kufanya.
Okay. Tuzungumze kuhusiana na Amen Haleluya. Moja nyimbo ambayo ina trend sana sasa hivi, na of course tumesema ile nyingine ya kwanza ya madhabahu bado inaendelea kufanya vizuri. Mpaka sasa hivi umesema kuna viewers karibia 100,000 ambao wameshaitazama ya kwenye Amen Haleluya. Mbali na madhabahu ambayo yenyewe imetazamwa na watu karibia 500,000. Yes. Kwenye hii Amen Haleluya kuna njia gani zingine ambazo unatarajiwa kuzitumia au platform gani nyingine ili kuweza kuhakikisha kwamba unaipush na inafika mbali zaidi?
Platform kubwa sana ambayo mimi ninaitumia ni radio na labda media za online. Hicho ndicho nachokitumia sana kuweza kwamba kuona ujumbe huu unaweza kuwafikia wengi. Hivyo tu.
Okay. Sawa. Na mtazamaji wa Gospel Climax ya Habari Maalum TV, mimi naitwa Methodchaz, bado tupo na ENTUJAELMSANGI kupitia YouTube channel yako pendwa kabisa ya Habari Maalum TV, na leo tunapiga naye story kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na muziki wake ambao anaofanya pia. Hivi huyu ambaye anatutazama sasa hivi anaweza kukupata kupitia YouTube channel yako?
Ananipata kirahisi tu kwa jina langu Entujaeli Msangi. Entujaeli Msangi YouTube napatikana hapo. Mpaka Instagram kuna link kwenye bio yangu pale kwa jina hilo hilo la Entujaeli Msangi. Facebook Entujaeli Msangi. Hilo tu.
Hivi kwenye YouTube tayari umeshaanza kulipwa?
Ya, vidola vimeanza kusoma. Dola zimeanza kusoma. Kwa hiyo tunategemea vitu vizuri siku za karibuni.
Okay. Sawa. Tunaona katika nyakati zijazo, tuseme digital zaidi au mambo yatakuwa yanaenda kidijitali zaidi. Kwako wewe umejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba injili unaendelea kuihubiri kupitia digital zaidi badala ya kuweza kutumia hizi extreme media?
Jipanga vyovyote vile itakavyokuja ndivyo na mimi nitakavyokwenda, kwa sababu nimekusudia kufanya vitu vizuri na nimekusudia kuihubiri injili kwa kiwango na kwa vina. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuja ndivyo nitakavyoenda.
Sawa. Hivi nani alikushawishi wewe kuweza kuingia kwenye muziki wa injili na ukajiona kumbe unaweza kufanya muziki wa injili?
Hakuna aliyenishawishi, lakini nakumbuka nimeanza kuimba nikiwa darasa la 4 kwenye vikundi vya kwaya mbalimbali. Nimeimbia kwaya nyumbani nikiwa mdogo darasa la 4, nimeimbia kwaya nyingi nyingi tu. Lakini ikatokea nikasema, nilikuwa na sadaka fulani ya shukurani, nikasema ngoja nitengeneze wimbo. Nilipotengeneza ule wimbo nikasema mbona kama naweza kuimba? Kwani hawa wanaoimba, mtu ambaye nilikuwa nampenda namwangalia alikuwa Christina Shusho. Mbona sasa kwani yeye ana nini? Mbona nikimwangalia ni kama mimi? Mbona naweza? Basi hapo ndipo nilipoanzia kuimba.
Okay. Sawa na mpaka sasa hivi kuna nyimbo ngapi ambazo umezitengeneza? Achana na zile ambazo bado, zile ambazo umezitengeneza na zinafanya vizuri, zipo ngapi?
Kwenye YouTube yangu kuna nyimbo kama 7 ambazo tayari ziko YouTube, nimezitengeneza mwenyewe.
Okay. Ambazo zinaendelea kufanya vizuri pia. Okay. Sawa, una ujumbe gani kwa wadau wa gospel ambao wanakutazama sasa hivi na wanapenda muziki wa injili ambao unaufanya?
Naomba tu support yao kutembelea YouTube yangu. Yaani wanapotembelea kule YouTube wanakuwa wamenipa support moja kubwa sana, wa view, wa subscribe, hivyo. Alafu kihuduma zaidi napatikana tu kwa namba zangu za simu 0756 557731, 0756 557731, Entujaelmsangi. Kwa hiyo nawapenda, napenda wanavyonisapoti na wazidi kunisapoti zaidi.
Hivi kati ya baba na mama unampenda nani?
Nampenda mama.
Kwa nini mama? Na kati tunafahamu ya kwamba ninyi watoto wa kike waga mnapenda sana akina baba.
Mimi imetokea tu kumpenda mama. Yaani nampenda tu, sina sababu sana ya kusema kwa nini, no. Nampenda mama. Ya, nampenda sana.
Hivi baba bado mzima maana akikusikia?
Baba hayupo, lakini hata kama angekuwepo, hilo tu alikuwa anajua kwamba mimi nampenda mama.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako na asante sana. Mungu akubariki, naamini huduma yako pia itapiga hatua kubwa sana.
Amen, asante, nashukuru sana.
Asante.